Nitapika kwa jiko la tambi huku chumbani. Mungu hayupo uko chumbani, Mungu hayupo, hakuoni wewe. Kwa hivyo kuna watu huwachemshia chemshia vichai waume zao, hujidewa wanawapenda. Mume wangu hawezi, ana vidonda vya tumbo. Kumbe ana fi qulubihim maradhu, ndani ya nyoyo zao katika wenye maradhi na mumeo yumo. Fazadahumullahu maradha, ndani ya nyoyo hizo basi Mwenyezi Mungu atazidisha magonjwa. Hao magonjwa yatazidi. Kwa sababu gani Mwenyezi Mungu awazidishie magonjwa? Walahum adhabun alim bima kanu yakdhibun, hao watakuwa na adhabu kali, adhabu kali kwa yale ambayo wenye kuyakadhibisha, kwa yale ambayo walioyakanusha. Mtu anaambiwa wewe ulikwenda kwa akhera ukaona, anapewa mawaidha, anasema ulikwenda wewe akhera ukaona, msitushughulishe nyewe. Mwanamke umemaliza hoja kwa mumeo, hey, mume wangu haifai we, mume wangu haifai. Ndio kwanza anatoka nje, shati kaeka begani, kitovu chote kiko hapa, mwanamume mzima huyo, jahili kama yeye hayupo, ananuka ng'ombe ye kila kati gari ya ng'ombe na yeye suruali kipande, kaptula bwana iko hapa. Huyo ndo mume wa mtu huyo. Na wewe una mwanamke kutwa uko darsa, mumeo ndo yuko katika hali hii, unaridhika, unacheka. Tena unamwambia shemegi yako umemwona, kitumbo hivi na kitungu kimetoka hivi, ananuka ng'ombe, hana ibada, hana chochote, hajui wakati wa kuwekewa sumini wala mafuta mazuri, yeye yumo tu ananuka kupuu, mwitu na mwitu na yeye. Akija na baskeli yake imejaa makozi, anaona ndo ibada, hata kiswala hata kichochote. Na we alhamdulillah, Mungu akuzidishie mume wangu we. Leo umeniletea kuni, kesho Mwenyezi Mungu akupe milioni. Thubutu, thubutu, mashudu mashudu, jitu halitaki ibada, litatumwa hivyo hivyo. Watu wanaswali tarawehe, wanafutari, wakati wa tarawehe ndo Mungu anampiga dafrau, ndo anakuja na makozi yake. Watu wanaswali tarawehe tena, kijiso kibaya limekubuka, dunia inamtuma katoka mizizi humo kama kitanda cha kamba. Mke wangu nimechoka, nione huruma. Uone huruma, adhabu hiyo unapewa kwa Mungu. Maisha nda huridhiki eti ibada hutaki, hutaki chochote, huswali tarawehe, huswali chochote. Mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanajikita kwenye ibada. Jana dume liko mwituni, halina swala, halina chochote. Watu wanaingia kwenye madarasa, yeye ana chochote. Fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha. Hawana ponyo hawa, hawana ponyo hawa. Tuko wapi jamani? Hawa hawana ponyo. Je, hawa au sie? Hapo ndo panapo majibu sasa. Watakuwa wao peke yao ama ndiyo sie wenyewe? Ukizingatia hususan ndo sisi wenyewe namna hiyo. Wanawake hawana tarawehe, wanawake biashara za urojo zimekuzuzueni, charahani kushona mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hebu sikukuu inakuja hiyo. Wewe sikukuu imekuja hiyo bwana we. Umeletewa sikukuu, kuna mambo mengi free humu. Wewe Ramadhani hujui kama ndani yake mna faraja na neema kubwa sana. Umeshughulika tuna charahani na kusuka makawa basi na vikofia. Mkipata pesa zangu, mkipata pesa zangu. Umezipata ngapi? Hali yako hiyo hiyo, umekaa kama papa wa kubanika, hali yako hiyo hii. Ngapi ushapata pesa? Umejitia mpaka kwenye mikopo ya riba. Huna jambo ulilolifanya hata moja. Shungi unaweka kiraka. Una mpango gani wewe? Fanya maskara we, hijabu yako ya kiraka. Lazima turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si jambo la kusema eti bado sie. Sasa Mwenyezi Mungu ameteremsha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba huo mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sia, halafu akaleta na Qur'ani nayo vile vile ndiyo ponyo kuu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Anayesema hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waambie kwamba imekuja haki, na siku zote ikija haki basi wallahi batili hata kama inang'ara huondoka safari kubwa sana, kama iliyopakiwa kwenye chombo, labda iwe haikusimama haki. Lakini haki ikisimama, batili inaondoka, inatafuta maskani, inatafuta sehemu tena, inajichimbia, wala kuonekana haionekani. Kwani batili inapoiona haki huwa ni yenye kujitenga. Na waambia wanunazili min alqurani ma huwa shifau wa rahmatun lilmuminin, waambie tumeiteremsha Qurani kwamba iwe ponyo halafu iwe rehma. Tizama ponyo linopatikana kwenye Qurani, tizama siha inopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ponyo hilo liwe lipatikane kwa akina nani? Anasema shifau. Je, iwe nini? Ni ponyo wa rahma, na ndani yake iwe rehma. Na mwezi mtukufu hakuna rehma ndani yake. Hili kundi tulilonalo, kundi la nini hili? La rehma. Tizama Qur'ani na Ramadhani zinavyokwenda sawa sawa habari zake. Ndo hapa ndo ushahidi kwamba kweli mwezi wa Ramadhani imeteremshwa Qur'ani. Kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadhani mna kumi la kwanza linaitwa kumi la rehma. Na Mwenyezi Mungu anasema wanunazili minal Qur'ani ma huwa shifau wa rahma. Rehma imepatikana kwenye Qur'ani, rehma imo katika mwezi mtukufu wa rahma, wa Ramadhani. Je, hii rahma iko kwa nani? Lilmuminina, kwa waumini tu peke yao. Na mwezi mtukufu uko kwa nani? Kwa waumini vile vile. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum siyamu. Tizama sasa, Qur'ani imekamata waumini na Ramadhani imekamata waumini. Atakayekosa cheo hichi, wala yazidu dhalimina illa khasara. Ndio nalikuta jitu limefunga kazi kwenda chooni likamwaga njugu mawe tu basi, kwakata kwakata, wala yazidu dhalimina ila khasara. Basi anakwenda darasani, anasinzia darasa yake Ramadhani mpaka Ramadhani. Akiona mwezi 25 kuna watu huenda kupaka hina kabisa. Akiulizwa nini ya sikukuu hiyo, mume hana hina ya nini? We usifanye vituko we. Wewe usifanye viroja we. We mwanamke we unatafuta hatari we. Kwani hatari mpaka we unataka kukata njia tu utizame gari haiji, hakuna gari. We mwanamke mjane unopaka hina, we unatafuta balaa we. Unatafuta balaa we. Tena unaitafuta accident. Tunakueleza we mwanamke mjane, mapiko ya nini we? Kama si fisadi we. Piko ya nini we mume huna? Ala. Unajitia wehu. Unajitoa fahamu eh? We mume huna, piko ya nini? Nyusi ushazitoa. Usome kama karatasi. We unafanya maskhara na Mungu wewe eh? Virangi vya midomo. Na hii si mpaka labda nini tu, tunasema mpaka wakeza watu rangi za midomo haramu, mnakwenda nazo vya ofisini huko. Ndio hao wasoponya ponyo hawapati hao. Ramadhani yote wengine ofisini na virangi vya midomo. Anasema maana bosi wangu hapendi uchafu. Ala, na alokuambia nani we kama urembo kwa bosi wako? Rangi za mdomo nani kakwambia we? Ndio atakapokupenda Ramadhani hii ubaki, hey bosi wewe ndio unankonyeza, akufanyie nini? Na umemtilia rangi. Ndio ushamtilia rangi. Na kitizama virangi vipo, vipiko mwezi wa Ramadhani huu. Na mabosi ila yao basi tunawaambia kweli kuna wanaume ila yao wana mabalaa, wakipewa nyadhifa kubwa kubwa hawataki mtumishi mwingine isipokuwa mwanamke. Na wanaume wapo, si kama labda kuna dhiki basi anasema nichague. Tena wanawake wanakaa kwa muda, anasema huyu keshachoka na mie huyu, kumbe na yeye washachoshana, maana kashafanya anayotaka mpaka shamaliza, ndeteni mwingine. Au pengine awe mwanamke huyo anajihifadhi, yuko madhubuti hata kimchezo. Mmeniletea mtu aje nitolea mawaidha, mimi nataka afanye kazi huku, mnaniletea mtu aje nitolea mawaidha. Mijitu migumu hii, roho ngumu kweli kweli. Wala yazidu dhalimina ila khasara. Mnaniletea mtu aje anitolee mawaidha humu. Maana hawa mabosi wengine huwa hawataki mawaidha hawa.
Na ndo wengi tunakwambieni, ndo wengi mabosi wengi makazini humo hamtaki mawaidha, pamoja na waheshimiwa hawataki chochote, wanataka wale makuku tu, mpaka yanatia ubovu, yanatia ubovu. Jitu lisokwisha safari, mara leo limekwenda wapi kutibiwa, mara leo limekwenda kwa... Hutaki eti tiba wewe, umeikataa shifa we wa rahma lilmu'minina wala yazidu dhalimina ila khasara. Ndio anakukuta hayo sasa. Mapesa chungu mzima unaiba kazini na stili hunenepi wala umo tu. Tuko wapi? Hatari hii. Pamoja na kujitia katika vikundi mbalimbali, kuna uzushi sasa hivi. Tunasema hamponi watu kama nyie, maradhi hayo yenu hamtopona. Mtasoma Qur'ani hamponi, mtafunga Ramadhani hamponi, kwa sababu fi qulubihim maradhu, ndani ya nyoyo zenu kuna maradhi. Fazadahumullahu maradha, Mwenyezi Mungu anazidisha magonjwa. Ndio kwanza sasa hivi kuna mipango mizima ya wanawake kufanya mazoezi. Wachimbo wakubwa nye, mazoezi hayo kakutumeni nani? Yamekushinda mazoezi ya ndani kwako, utaweza mazoezi ya nje? Anakuita mume unakimbia. Sasa hivi Abdalla analia. Abdalla analia, peleka mambo ya watu we. Abdalla analia ni? Halafu uje jitia treki huko. Na we mwanamume unamruhusu mkeo wewe, mimi nakwambia we bwana, pepo huipati we. Unamruhusu mkeo ende mazoezi. Pepo hakuna kwa mtu asowivu na mkewe. Kavaa kibukta au kijezi, na jana dume liko linaitwa kocha. Linakwachua kwachua liko huko. Fanya maskhara nini wewe? Saa hizi mtu ujide kujitia halafu ya kija mambo anaingia. Tunasema wanawake wa Kiislamu mnojitia kwenye mazoezi, si mazoezi halali. Mtume amefanya mazoezi na Bibi Aisha, lakini haukuwa uchimbo kama huo. Yumo ndani. Hata wewe unaweza ukafanya ndani, ukatiliwa vyuma mle, ukaona beba vyuma na mumeo, mnazunguka zunguka, lakini huwezi kukosha vyombo, umeviacha, umekwenda kwenye mazoezi nje, vyombo vimeng'ang'ana vyeusi. Mazoezi madogo hayo, mbona hukuyafanya hayo? Unajitia kwenda mazoezi eti ambwana nenepa. Unanenepa wewe kwa kupenda dunia tu. Hebu kaa ufikirie mauti kama utanenepa kiasi hicho. Kaa ufikirie dhulma ulizozifanya. Na watoto wengine wala si wa mumeo, ukasingizia wa mumeo. Kaa ufikirie na unakokwenda utizame. Pua yako wewe, pua yako, kumbe wala si wake. Unambambikia tu. Unambambikia bambikia tu, wala si wa kwake. Wa kwako kwa huyo. Utakwenda jibu kwa Mungu. Fanya maskhara nini? Ungefanya mazoezi ya toba kwanza ukarejea kwa Mwenyezi Mungu. Haya ndo mazoezi. Hebu turejeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkiambiwa oh, bwana yule akija anatunyamba kweli kweli. Mbona mkiambiwa manyimbo huko mnafurahi? Ananikokota, ananibeba, sijui ananitoa magozi. Tena na njino hivi. Nakwambia nyimbo nzuri hiyo. Na kaipatia hasa wakati wake. Waambie wambea. Mbea weye. Ulioacha dini ukafata dunia. Nani mbea? Kwa hiyo mpaka hapo tumeangalia jinsi gani athari kwamba sisi hatuponyi, hatupati ponyo lililokuwemo ndani ya Qur'ani pamoja na siha ambayo inapatikana. Hapa nitagawa kidogo tuingie kwa yule jamaa ambaye mkorofi maluni, adui yetu Iblis maluni laanatullah. Tusemeni laanatullah. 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 Namna hiyo fungu kubwa sana linapatikana hususan mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukifanya suna inakuwa faradhi, na ukifanya jambo la faradhi mara 70. Laanatullah. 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 Ibilisi maluni. Sasa ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, leo inshallah kwa muda huu nitazidi kuongezea katika kugogotezea masuala yetu mazima ya dini yetu yenye makatazo na maamrisho. Maana kuna dini nyingine hazina makatazo wala maamrisho, dini zisizojulikana hizo zimo kwenye ufisadi tu, makatazo yake sio, maamrisho yake sio, ndio maana hazina makatazo wala maamrisho. Dini yetu peke yake Uislamu ndio dini ya haki na ndiyo yenye makatazo na halafu ndani yake ina maamrisho. Sasa Leo tumefikia hali kwamba kila mmoja anaelewa kwamba kusengenya ni dhambi. Alhamdulillah, wachache wasiojua hivyo, lakini naona mtandao huu umejulikana hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kusengenya vibaya na miezi mengine, lakini wengine hujua kwa mwezi mtukufu tu wa Ramadhani. Jamani, tusisengenye vo, lakini tutasikia, lakini haya tutakuja zungumza tukishafutari. Ala, Mwenyezi Mungu amesema usiku ni kama nilivyozungumza kule, usiku wa Ramadhani nao ni vile vile ni mwezi mtukufu wa Ramadhani vile vile. Uhila lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa kuwaendea wake zenu katika mwezi wa siyam, mwezi wa saumu Ramadhani. Kwa sababu gani? Uhila lakum, hawa wake zenu mlikuwa mchana tunakuzuieni, lakini usiku basi tunakuruhusuni. Na wenzetu walivyokuwa wacha Mungu walikuwa wanaogopa mpaka usiku, ndio maana ikaletwa habari hii, mpaka usiku ni halali. Huna libasu lakum wa antum libasu lahunna, hawa wanawake ni nguo kwenu nyinyi, wanaume tunakuelezeni, na wanawake tunakwambieni hawa wanaume ni nguo kwenu nyinyi. Kwa hiyo tunapata ndoa ni sehemu moja ya stara. Ndoa ni stara na imefananizwa katika mifano mbalimbali kwamba ndoa ni sehemu ya stara, ndoa ni nusu ya dini, ikazungumzwa mambo mengi kabisa. Je, leo, maana hapa kabla sijaingia kwa bilisi nizungumze, je, leo uko tayari mwanamke wewe, wakati Mwenyezi Mungu anasema uhila lakum lailata siyam, mmefaradhishiwa ni halali kwenu nyinyi mchana kumwendea mtu mkewe, si jambo linalotakiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini usiku ni halali. Imekosekana futari, kaja mume akuhitaji wewe, utamwona mwandazimu? Utamwona mwandazimu? Utaweza? Kama umepata siha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na Qur'ani kwako wewe ni ponyo, anakuja mume, mke wangu bwana, futari maji halafu tukutane. Lakini ukisikia mwanamke anaambiwa futari maji halafu tukutane, unawazimu bwana wewe, kijua kikali hichi na balaa hii na njaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, halafu na mie uje juu hapa huwahi, basi ujue hilo fisadi hilo. Hilo fisadi hilo. Hilo fisadi. Halafu linakuja kutoa macho. Ramadhani yote nimekupikia futari, nimekufanyia nini? Hata kikanga. Kikanga pia kinakushinda. Tunawaambia wanawake wanaoleta gagaziko ndani ya majumba, ugomvi eti kwa sababu hajakatiwa kanga. Lakini wewe kumtumikia mume umepata fadhila kubwa sana. Na tunawaambia wale wanaume ambao mabakhili kabisa, hawaioni jitihada ya wake zao. Kuna wanawake wana jitihada kweli kweli, hodari, amuone mume anampokea, amuone mume yuko katika hali mbaya, anamwacha mtoto anamshughulikia mume. Akikaa mume anakula, basi japo kama mwanamke keshakula, hukaa naye pale akadofioa dofioa hivi, anamtolea mwiba. Haya ndo mapenzi bwana, mwiba ule uko japo wadagaa, utamwona mwanamke alhamdulillah, mashallah, mpaka inafika anajitoga kwa mwiba ule anaomtolea mumewe, anajitoga. Mume wangu nimejitoga. Tena mume hata pole namshinda. Unajua wakati mwingine ndani ya mambo ya ndoa kuna mambo kama ya utoto. Ha, pole eh? Basi na yule anakuwa anaona raha. Lakini umejitoga si kwa umbea wako, kwani nimekuambia unitolee miba mimi? Mimi siku zote hapa mimi na haraka saa hizi, umekuja hapa unanizonga tena nitolea miba. Hebu ondoka ondoka ondoka. Halijui kupendwa maskini. Hana lake jambo. Kwa hivyo anajua hapa akija mwenziwe viasumini na nini na nini na nini, bwana anang'ara na nini, vipasi kidogo namna hiyo, bwana anatoka anachekiwa kwanza. Mtu anachekiwa utafikiri gari bwana, ndio. Hawajapata raha waume zetu bwana, baadhi yao wanotoka tu wakakupuka tu. Viatu japo vya yebo yebo mwanamke anavichukua anavikosha. Vya yebo yebo, viatu vya mume wangu hivi. Anavisugua raha kwa sabuni kwichi kwichi ya shilingi 100 tu. Kwichi kwichi kwichi. Vikivaa angalau kidogo yebo yebo bwana kidogo hivyo hivyo. Sio tena nishavisafisha ushantilia tena tope. Siyawezi, uyawezi kaa pembeni, wanakuja njiani anayaweza. Utatoa macho kama matunguli.
Upo tu. Tuko wapi? Tunafanya nini? Tunakwenda wapi? Enyi waumini wenzangu, tukumbukeni neema alizotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuwa tayari inshallah. Tutakuwa tayari inshallah. Tutakuwa tayari inshallah. Mwenyezi Mungu, shuhudia kwamba sisi tunazitaka neema zako, na shuhudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumekubali neema hizo, na Mwenyezi Mungu tuthibitishie tuweze kutekeleza katika njia ya haki. Tulinde ya Rabbi, wewe ndo mlinzi ambaye unaolinda waja. Ya Rabbi, wewe ndo unaofanya kila jambo lisilowezekana kwako wewe ya Rabbi. Ukitaka liwezekane litawezekana kwako wewe ya Rabbi. Ukiamua hili basi hakuna ambaye atatia mkono wake likawezekana. Wewe ndiye Mola wetu ya Rabbi, tunakuomba tuongoze katika njia ya haki, tupate kizazi kizuri kisicho mashaka. Maana leo kizazi ndo balaa. Kuna wengine watoto wanakula unga humu, wengine wana manywele makubwa kama kikapu cha sadaka, wanajiita Bob Marley, sijui wanamwiga Bob Marley, wanaita jaa. Wewe sio jaa, wewe njaa bwana, na sijui utashiba lini. Eti inafika muda mtu anatii sheria ya kiumbe. Mtoto anakwambia mimi sili nyama. Huli nyama kwa nini? Ah, kwa sababu ujaa hauruhusu mimi nile nyama. Wewe umehalalishiwa kula nyama, mtoto wa Kiislamu hutaki kula nyama eti kwa sababu jaa. Basi tunakwambia na mzigo wako wa manywele, ukaja ukamwelekea Mwenyezi Mungu, itakuwa ndiyo nafasi ya kufungua manywele yako hayo kupelekwa motoni. Na wewe mwanamke, wewe nywele uliobadilisha wewe, uliotia dawa na masaluni siku hizi ya kipumbavu. Tunapita katika njia moja hiyo Kwerekwe juzi, wallahi nilikuta saluni hizo ambazo wanawake wanafanya kazi, wanawanyoa nywele wanaume pamoja na ndevu. Sijui kama na vingine hawanyoi. Kwa walivyo na nilivyowaona hali zao, na pengine kavaa kifulana mpaka humu Ramadhani yote hii. Na hao serikali wallahi tunawaambia mambo kama yale watufungie, hatuyataki, yanasababisha uhuni na umalaya. Halafu wewe tunataka kupambana na ukimwi, si mngepambana na haya maasi kwanza? Kwani ukimwi unaletwa kwa shindikizo gani? Haya maasi, madanguro, pombe, mabaa, haya yanaleta ukimwi haya, pamoja na waimbaji wanaoimba hawa nyimbo mbalimbali za kihuni na kanda ambazo zinaonyesha michezo ya Nigeria hiyo ya mapenzi, michezo hapo ya Dar es Salaam ya mapenzi. Ramadhani yote watu wanatazama michezo ya mapenzi. Alafu wewe sijafungua, nilikuwa napoteza time. Imepotea time na saumu imepotea. Wengine majumbani mwao zinaletwa na waume zao. Mtamkuta mtu anapiga miuzi tu. Na yeye tena anatetemeka, mwanamke anatetemeka, bwana kaingia. Na sijui anaroga huyu, unajiroga mwenyewe. Na ufisadi wako wala hakurogi. Unajiroga mwenyewe, umependa pasipotaka kupendwa. Na ushakufa huko. Hujitambui. Ukimuona kwa kuatia na gari, ana Mazda, oh, ana BMW, ana Mazda na BMW, sijui chooni hendi. Kwenda chooni na makutu yakanuka. Tafuta kuleta mashaka tu bwana. Tuko wapi? Tunafanya nini? Tena imekuwa tena anakuja na michezo kama hiyo, unashindwa hata kumwambia mume wangu hiyo michezo inaharibu maadili, watoto wanaharibika. Wako wapi? Na yeye anakaa kitaka pale tena, eti ndio wazungu. Nyie tunakwambieni wa vyungu na mtakumbana na moto chungu mwenziwe moto wa vyungu, nyie mtakumbana na moto. Wazungu gani nyie? Mama zangu ni wapendwa wa Kiislamu na ndugu zangu wote wa jumla, kwa kweli tuna mtihani. Sasa mtu anaweza kusema ah, unajua haya yote kwa sababu ya Ibilisi. Maana mtu akiambiwa acha sigareti anasema Ibilisi kanshika, acha zinaa Ibilisi kanshika. Na Mwenyezi Mungu ametufanyia jambo. Haya jambo gani aliyoyafanya Mungu?